Mashabiki zangu ambao wananifuatilia wa nje na ndani, wa nyimbo za kizungu na za asili yetu ya Kibembe. Nawapenda kwanza, cha kwanza kwa sababu mnanisupport mpaka nifikie hapa ni kwa nguvu zenu. Ila cha kukazia ni kwamba EP inakaribia kutoka. Soon mwezi wa 6 hapa EP inatoka na iachia rasmi, ila sijatangaza tu tarehe, bali ni mwezi wa 6. Cha kusema ni kwamba wajiandae kuipokea na shindo sana, kwa sababu ni pia ambayo kwanza inatupandisha ingine level sisi Wabembe ya kwanza. Na mashabiki zangu wote inatupandisha pia level, kwa sababu mimi nakuwa na hesabu mashabiki zangu ni watu wangu tu, donc inatupandisha sisi wote level fulani ya.
Kwa huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Trending ya sasa ni wimbo mpya ambao kidogo ni kama unazua gumzo mtandaoni. Kila mtu anatamani kufahamu labda kipi kinaendelea mpaka sasa kuhusiana labda na collab ambayo umeitangaza hivi karibuni. Ndugu yangu, habari yako kwanza?
Mimi niko sawa, nitawaza unatanza bila salamu, nitasema vipi huyu?
Usalama upo?
Upo sana.
Yes, tuzungumzie kidogo collab yenyewe ambayo kwa sasa watu wengi wanasubiria subiria labda kusikiliza labda lini tarehe itatangazwa. Hivi karibuni ni kama umetease kwamba unatarajia kutangaza tarehe. Kuna uwezekano labda wote wa kutuambia kwamba itakuwa ni lini?
Uwezekano siwezi nikwambia kwa sababu kila kitu kina swala ni EP. Ni EP na iko na inatakiwa kuiendesha sio na mikakati. Silogi si vitu vinapangiwa mu EP. Kwa vitu vyenye viyakamilishwa ndio nakuta hatuwezi tangaza rasmi tarehe ya EP kutoka juu, kwa venye vinasubiriwa kwanza viekewe sawa. Kwa vikisha kuwa sawa, kila kitu tuna lancer sasa officiellement siku ya EP kutoka.
Miongoni mwa vitu ambavyo labda tunaweza kusema kwamba havijakaa sawa mpaka sasa ni pamoja na manyimbo, videos au maandalizi.
Kwa ma video hazijakamilika zote. Tena na kufanya swala binakuwa vile EP kitoka ku baadhi ya zile audio kuko video zenye ziko, lakini sio zote. Mais zingine zinakiana toka sasa après EP kutoka, ma audio kutoka. Me kama vile video ya mie na Chino iko tayari, video ya mie na Sadi Baba iko tayari, video ya mie na Marina nilimba na wasanii ba mingi mle, unasikia ipo tayari wakina bo, siwezi wataja wote, mtaona surprise ya wengine wakubwa.
Ina maana kwenye EP yetu tunapata surprise ya kumsikiliza Sadi Baba, tunamsikiliza Cleopatra Marina au labda mwingine huyo. Kwa nini Cleopatra wakati pale Uvira pia kuna wengine madada? Watu wanaweza kujiuliza pia hivyo. Hawakumuona sijui Brianna, hawakumuona sijui nani. Kuna madada wengine.
Wengine wapo, lakini ule ndio mimi niliprefere juu ya kwanza nakuwa napenda talent yake, anajua kazi, mtasikia kazi yake, anajua kuimba na pia iko na historia ya bien muziki par rapport na wengine wasanii ba Uvira. Ashafika Kinshasa mu competition ile, competition yenye ilifikishaka Innoss'B ile ya Vodacom, ile yenye ilimfanyaka Innoss'B kukua pale kwenye iko ule sheria, ashakafika pale, ashakaipambania. Et aussi ni mwenye iko na talent. Mimi nakuwa naangalia talent.
Sawa, ukimwona BELAMI nafikiri kutakuwa na cycle fulani hivi ya wasanii ambao utakuwa unawaona. Mfano Sadi Baba, Bernard, Jackson wa kizazi kipya, kuna Shilian. Mimi naamini kwamba collab ya Jackson pengine inaweza ikawa miongoni mwa zile kazi ambazo zitapatikana kwenye EP. Lakini je, kuhusiana labda na Bernard na Ashilian?
Bernard na Shilian
Hawapo, wametengwa.
Bao hapo siwezi confirmer juu mimi nasema kuko benye vitafanyika kama vile surprise baada ya EP kutoka.
Sawa. Tarehe rasmi ya EP kutoka nafikiri itakuwa kama surprise pia, tuiweke hivyo. Lakini mpaka sasa kwa namna ambavyo kidogo ni kama inaonekana kiuvira uvira, kuna kuwa kama kwa upinzani fulani hivi kwa wasanii, huyu anaongea hichi, huyu mwingine anaongea hichi. Juzi juzi hapa nimemwona Dennis Classic anazungumza kwamba yule dogo ameenda kufanya kazi na Chino. Chino ni dancer tu, angalau angekuja kufanya na mimi. Sijui kama hizo taarifa kidogo utakuwa umekutana nazo au labda mimi nitakuwa nimezitafsiri vibaya.
Yes, unajua Dennis ni msanii wa Uvira na mimi ni msanii wa Uvira. So vyote benye vinafanyika mtere napaswa nivione. So ni kusema niliviona. Lakini kinye mimi nilielewa ni nini, ni msanii mwenye haiko tena, donc anapenda apite na upepo fulani juu yangu. Juu kwa saa hii mtere ni donc tunabakia wachache wenye tuko tunafanya mzuri, benye tuko tunaongelewa. Sasa mtu kama aongelewa anatakiwa kupanda kwa mabega wale wenye wanaongelewa juu na yaongelewa.
Nilielewa vile.
Na kipi labda ambacho kinaweza kikawa kama sababu ambayo ilipelekea wewe kutokumjibu?
Asiwezi mjibu tu, nikimjibu nampatia pa. Ndio hapo hivyo nazidi kumtrendisha yeye. Sasa siwezi mtrendisha, atanilipa tu ni mpromote. Haiwezekani.
Lakini labda tukikaa kimahusiano, aliwahi kuwa mshikaji wako au ni mtu tu ambaye huwaga mnakutana naye za mbalimbali huko, unamwona yule anapita?
Bo, tusema tushaka kutana siku ya kilio cha marehemu Apumba babake ya Sadi Baba. Ndio tulikutanaga pale. Ye yule jamaa anapendaga kuweka bifu kwenye mimi, siwezi nikaweka bifu naye. Unaelewa? Kuna kipindi tulikutanaga pale ukilio, tuko pale, sijui wakaanza omba hela za mchango pale kumsiba. Mimi kwa hawajafika sehemu yangu kunilomba mie, ndio walikuwa wanapita kwa wasanii wote pale. Kwa wafika kwangu. So nikasikia tu kule ana lance neno moja hivi ase basanii benye wanakuwa na posti posti hela biko wapi batutoshe mahela hapa sasa. Kila siku mtandao wana hela sijui nini. Tunasubiri, nikaelewa tu ananitupia mie juu ni mtu mwenye anapendaga sana fujo na mimi. Ashaka panda paka ku social media kuni ongelea maneno mbaya mbaya. Ashaka mpaka kutuma message kwa jamaa mwa hivi na kwanza mwambia sijui mnakuwa na posti posti Belami, sijui mnakuwa mpromote Belami, msanii mwenye haiko wa Uvira, mkuya kuya, sijui Belami msanii mwenye anakuya hapa jana, sijui au mnakuwa mna donc vile vya sijui bale wanabagua yani bia vile. Donc ni mtu mwenye anakuwa na vitu moyo wa kutangaza bifu kwangu, na mimi sikuwagi mtu wa mabifu bifu sana kivile.
Lakini pia hapo hapo kitu ambacho kidogo ni kama nimekutana nacho sana ni kama wasanii wa Uvira kama wote hivi asilimia kama 50 hivi ya wasanii wa Uvira ni kama wote wamehamia Burundi. Burundi ndio kuna mziki au kuna kitu ambacho labda pengine hatukifahamu kipo nyuma hapa zi?
Burundi tunahamia juu ya donc tunakia nini kukimbia vita donc. Bia vile. So eti tunakia hapa juu ya muziki, kutengeneza muziki hapa au kuanza makao hapa juu ya muziki. Hapa ni tunahifadhi nini maisha yetu, tunakimbiza, tunaokoa ile vie yetu bia vile.
Sawa, na namna ambavyo labda unaona mziki wa Burundi ukilinganisha na mziki wa Uvira, tusiseme labda Kongo, tuseme Uvira pale, unaonaje labda kwenye kufanya labda mziki hapa Burundi tofauti labda na Uvira?
Muziki wa Burundi? Mimi siwezi fanya muziki hapa juu muziki hapa kwanza haulipi kwanza kwa kwanza juu hela za hapa tu zenye hata na mtandao yani hizo hizo. Donc na muziki hapa tu siona kama kuna mafaa sana kivile juu ni watu wenye kwanza unakutaka banakuwa ni hapo hapo hapo. Ukifanya muziki hapo juu fuatilia unakutaka ni hapo hapo Barundi. Mpaka uimbe Birundi njoo unasikiliwa hapa na ni kapike nyike kwa hapa juu usikiliwe tu hapa. Donc na huko kuna utaingiza sana donc vya vile. Selo mie sasa kimie. Nafanyaka hapa na niko hapa kimaisha, tunaishi hapa lakini kazi zangu nafanyia nje hapa.
Sawa, natamani tuzungumzie kidogo kuhusiana na kitu ambacho ni kama watu wanakifahamu. Gari, kuna kipindi fulani ulitangaza gari, watu wanasubiria labda kusikiliza Belami gari lini tena, angalau tudokezee.
Gari si niliwaambia mwezi wa 6. Mwezi wa 6 hauwezi ukaisha. Na ukiisha wenda ni kutokana na vitu vya mnjia. So ni njia. Mnjia unakuwa mko vitu vingi. Ndio iko natoka njoo nje na kuya huko. Me iko mnjia itafika na niko siri itafika mwisho wa mwezi wa 6 au mwanzo wa mwezi wa 7.
Lakini pia vipi kuhusiana na harusi yenyewe? Kuna kipindi fulani ilisikika kwamba kidogo umetengana na mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano. Sasa hivi vipi? Kila kitu kipo sawa, fresh fresh, au labda ni kama yale yale?
Siwezi nikaongelea hiyo. Hiyo ni nyingine yenye iko privé sasa.
Sawa bana, kipi labda ambacho unacho cha kuambia watu ambao wanasubiri EP, lakini kipi labda ambacho pengine unacho cha kuambia watu ambao pengine wangetamani kusikiliza bonge la chuma kutoka kwako wewe na Chino? Maana ndio inaweza ikawa ngoma ya kwanza kuachiwa kwenye EP. Maana mtu anaweza akaachia EP nzima alafu ikatangulia ngoma ya kwanza. Nafikiri asilimia kubwa watu ambao kidogo wanakuwa nakufuatilia wanaamini katika hilo. Ndio itakavyokuwa hivyo au zinatoka moja kwa moja zote?
Unajua nini? Kwanza nafanya hii EP. So unasikia jina EP ni double face, double face, donc sura mbili. Nafanya vitu ya kuonyesha uwezo wangu kwanza kia kwanza. Ba mingi wanajuaka ke Belami mwenye anafanyaga muziki wa asili tu. So hawezi kuwa na uwezo wa kufanya nyimbo hizi zingine za tofauti na asili. Sasa nilipenda niwaonyeshe kama naweza asili na naweza pia nyimbo zingine. Muko wa mapiano, muko sijui maregezi huko mle ndani, sijui muko aina nyingi sana za muziki mpaka na rap. Donc sasa niseme hivi, nyimbo ya Chino ndo nyimbo yenye itabeba EP. Kwanza ni msanii mkubwa East Africa. Unaelewa? Ni msanii mkubwa mwenye anafanya mzuri sana.
Unaelewa? Na yeye mwenyewe kwanza alisema ataniunga mkono, selo yeye kusupport yake kubwa yenye alionyesha, ingawa tulilipana kwa kufanya kazi, lakini alisema ataniunga pia mkono. Because ni mtu mwenye alitoka maisha ya chini, na mimi pia ni wa chini, anataka tuinuane sie kwa sie. Unaelewa?
Msimamo ni ule ule wa kupeleka mziki wa Kibembe sehemu au?
Msimamo ni ule ule ndugu yangu. Mpaka ni garamie mamilioni ya madola juu ya kwenda kufanya na msanii kama vile Chino, ni juu ya kutangaza pia ari ya Kibembe, mziki wa Kibembe zaidi. Unaelewa? Ya, ndio mimi kila siku nakuwa nahimiza watoto wetu ya Kibembe. Tupambane sana, tusogeze kazi yetu mbele. Sio tunafanya tu sisi kusema tunakuwa tunatafuta pia benye beko na pas d'avance. Unaelewa? Benye beko na jina ya kabambe kutushinda. Haiwezi shindikana kama tuko na moyo kwanza kujituma.
Yes bana, hii hapa ni GA Power TV. Nafikiri unasikia kitu ambacho amekizungumza Belami Muka kutoka Burundi hapa ambapo tulipo mpaka sasa. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.